Yani ama zako ama zangu.
Hilo nalo ni swali.
Yani tuseme labda umeenda shopping, umefanya manunuzi, change 5,000 pale mnunuzi anazingua zingua kukurudishia.
Yes.
Unaweza ukapigana naye mpaka akupe, au ile family naye acha baki nayo.
Kwa kweli mimi to be honest siwezi nikapigana kwa sababu ya siwezi kupigana ila nitafuata mkondo wake.
10,000? 10,000?
Eh?
10,000 je?
Siwezi pia kupigana.
50,000?
Kwenye 50,000 hapo na kuendelea.
Hapo mnapigana.
Na kupigana siwezi ila nitafuata mkondo wa sheria.
Mkondo gani huo?
Lazima nitaenda kuripoti. Sasa 50,000 ni kubwa sana.
Okay, sasa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kunayo habari hapa itakushangaza pia wewe unayetutazama kupitia mitandao ya kijamii, kwa unayetusikiliza kupitia Mainstream 92.9, sikiliza kwa makini. Unaambiwa watu wanne wauawa kwa panga kilabu cha pombe, mzozo wa shilingi 5,000.
Yaani imeua watu wangapi?
Buku 5. Wanne, 5,000. Panga likatembea, watu wanne.
Jesus Christ.
Watu wanne.
Watu wamekufa kwa sababu ya shilingi 5,000.
Tuseme wamefariki.
Wamefariki.
Tusikitike kidogo. Sasa mkasa huo wote, hebu ngoja tuangalie lipo ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Hebu tuende ukurasa wa 3 kwanza tena.
Ya, ukurasa wa 3, jeshi la polisi mkoani Pwani limetoa taarifa kuhusu vifo vya watu wanne waliouawa kwa kukatwa mapanga katika klabu ya pombe za kienyeji iliyopo katika kata ya Kiwangwa wilayani Bagamoyo. Tukio hilo limetokea Machi 12 majira ya saa 2:45 za usiku, ambapo mtuhumiwa wa mauaji hayo Boniface Ndalemi mwenye umri wa miaka 53 maarufu kama Swai anadaiwa kuwashambulia wateja sehemu za vichwani baada ya kuzuka kwa mzozo wa kifedha, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Salim Morcase amesema taarifa yake alipata Machi 14 mwaka 2026. Ameeleza kuwa awali mtuhumiwa alifika siku hiyo klabuni hapo majira ya saa 11 jioni kunywa pombe aina ya mabuya na kuondoka. Hata hivyo alirejea majira ya saa 2:15 usiku na kuanza kudai shilingi 5,000 yake kwa mmiliki wa klabu hiyo Asha Athmani, akidai aliacha fedha hizo awali. Mzozo ulipanda moto baada ya mmiliki huyo basi kukanusha kupewa fedha hizo, jambo ambalo lilipelekea wateja wengine kuingilia kati kutoa msaada, ambapo mtuhumiwa alianza kuwashambulia kwa panga na kusababisha vifo vya watu wanne. Watu waliouawa katika shambulio hilo wametambuliwa kuwa ni Mwajisumbua Ramadhani mkazi wa Mwetemo, Omari Sefu mkazi wa Msoga, Ijumaa Mrisho mkazi wa Miono na Kibwenzi jina moja ambalo limetambulika. Baada ya jeshi la polisi basi kufika katika tukio hilo, mtuhumiwa alikaidi amri na kujisalimisha na kuendelea kuhatarisha usalama wa askari na raia, ambapo ili kumdhibiti askari walilazimika kumpiga risasi ya mguu wa kulia, lakini alifariki dunia akiwa njiani kuelekea kituo cha afya Kiwangwa kwa matibabu zaidi. Kamanda Morcase ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia kujichukulia sheria mkononi na badala yake basi watoe taarifa mapema kwa jeshi la polisi ama serikali za mitaa wanapoona viashiria vya uhalifu ili kuzuia maafa kama haya ambayo yametokea kule Pwani kwa sababu ya shilingi 5,000. Mbaya hiyo andaki shilingi 5,000.
Nashtuka.
Ngashtuka mi.
Nashtuka.
Nashtuka sana.
5,000.
5,000 imemaliza watu wanne.
Kule ndugu zangu Wasukuma wanasema wanaita 5,000.
5,000. Jamani, hii tunaelekea wapi?
Jamani.
Unajua kuna ile taarifa niliona ilitokea kule Geita, shilingi 200 ilisababisha pia kifo.
Sasa kinachoonekana
Unaona eh?
hapa, huyu bwana huyu, mtendaji huyu, yeye mtendaji wa ili kosa, nisisema mtendaji wakajua mtendaji wa kata.
Ndio. No.
Aliyetenda ili kosa, inavyoonekana alijiandaa kwamba anaenda kukiamsha.
Kwa sababu hivyo anawezaje?
Panga lilitoa wapi si analo?
Hivi Ndaki anawezaje watu wanne shilingi 5,000? Alidhamiria au hakuwa vizuri kwenye swala zima?
Sasa ndugu zetu wazee wa Kamnyweso, hebu mtuambie bwana, hii inawezekana vipi? Kuna wakati mtu unaweza ukaamua tu, kwa sababu huenda alidondosha ile pesa, si ndio?
Ile pesa.
Huenda alidondosha pesa au huenda ni kweli aliiacha, lakini kachukuliwa na mtu mwingine.
Najiuliza pia ni shilingi 5,000 tu au kuna alikuwa yeye alikuwa na la kwake lingine, hiyo 5,000 ikawa ni kama extra.
Ndio maana nasema hivi, huenda huyu bwana alijiandaa akasema leo watanikoma.
Yaani kajiandaa kusema leo watani.